Unajua tunavyokaa kama majirani, unapaswa umzingatie sana mwenzio.
Mm. Mm.
Ingekuwa unakaa porini huko huko peke yako, sana sana kuna wanyama kule, huna wa kumlalamikia kwa sababu ni mazingira ule yakuta.
Mm.
Lakini tunavyojenga mji ama jiji, kitongoji, wilaya, yani lazima kuna mpangilio fulani upo na watu wanakaa kwa ustaarabu.
Mm.
Sasa kitu kinachokera ni pale watu wana tabia tofauti, tamaduni tofauti, malezi tofauti, imani tofauti, kabila tofauti, sawa. Lakini vyote hivyo visiingilie uhuru wa mwenzio.
Mhm.
Vikiingilia uhuru wa mwenzio inakuwa ni kero.
Mm.
Sawa?
Mm.
Wewe kwa sababu tumepanga kwa pamoja, unatakiwa kujua kwamba na mimi nimepanga kwenye nyumba hiyo ambayo umepanga wewe. Nyumba ziko 6. Wewe kununua sabufa
Mm. Mm.
isiyo kero kwangu mimi.
Mm.
Au sio? Wewe kwa sababu ni mjasiriamali unaamua kufanya biashara ya kufunga dagaa kwenye mifuko yake, hiyo harufu inakuja kwangu kila siku, isiyo ni bugu za kwangu.
Mm.
Wewe ni mjasiriamali umefungua baa, sasa hizo kelele watu wanaotoka kule usiku, vituko vinavyofanyika isiyo kero kwa jirani.
Mm.
Na ndio maana kuna sheria ndogo ndogo na kadhalika ili kumpa mtu mwongozo wa jinsi ya kufanya biashara yake.
Na leo kwenye vitu vya ndani tunaongelea jambo moja kwamba ni vitu gani ama ni uchafu gani unaosumbua mtaani, katika mtaa wako, lakini pia tunasafisha.
Yes.
Hili ndilo jambo la msingi, na tayari wadau wameshaanza kumiminika hapa. Yuko mmoja ambaye ameandika, ametuma tayari ujumbe wake. Evans?
Na mimi nitaka kusema tu kwamba kwenye issue ya mazingira sio tu yale ambayo unayaona.
Mm, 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 mm,
Kwenye mazingira kuna yale ambayo unayasikia, kelele.
mm, mm,
Kuna yale ambayo unayanusa. Umenipata?
mhm,
Kuna yale ambayo umegusana nayo kabisa kwamba ni haya mazingira machafu sana, ni nani huyu?
mm,
Mazingira. Leo tunaongea kuhusu mazingira na tutakuwa na wageni kutoka NEMC watakuja kabisa hapa ili kuweza kutuongoza na kushauri kitu gani ambacho kazi inafanyika, kero zipi zinasumbua wananchi tunavyoelekea siku ya mazingira duniani, au sio?
mhm, mm, mm. Babra yuko Dodoma, kwa hiyo ukikutana naye huko we mpe hai, mwambie bwana Big City Breakfast wanakupa hai kweli kweli.
Sisi tutamtafuta baadaye kabisa, yeye yuko busy, najua anajaribu kuongea na huyu na yule ili kuongeza tija katika kipindi hiki hapa cha Big City Breakfast.
Mm, mm, mm,
In the meantime, namba ya kutumia ni 0742 777.
mm. 111 Franki Kashonde, lakini pia tuna wadau hapa.
Evans Bukuku hapa.
Yaani nilikuwa natamani barabara itengenezwe.
Jamani, mimi nasema hivi, mimi sikujua kwamba kwenye issue ya uchafu wa mazingira, issue ya harufu inahusika ukienda NEMC.
Mm. Mhm.
Unajua mkoa wa Pwani kuna wakazi wa kijiji cha
Mm.
Misugusugu wilaya ya Kibaha wanalalamika kero kubwa sana ya harufu kali na uchafuzi wa mazingira kutoka kwenye kiwanda cha chakula cha kuku kiitwacho Backbone, kinachomilikiwa na raia mmoja kutoka China. Sasa jamaa, si kama imeanza juzi na jana na juzi, kwa zaidi ya miaka miwili wakazi hao wamekuwa wakikumbwa na matatizo hayo ya kiafya kama mafua, kifua, vipele vinavyodaiwa kusababishwa na maji machafu na vumbi vinavyotokana na kiwanda hicho.
Ala. Mm.
Sasa wakazi wameomba NEMC, sasa jamani, naomba muingilie kati. 2 years ni muda mrefu sana, miaka miwili tumevumilia jamani, harufu mbaya.
Mm.
Sasa lazima wewe hapo ulipo unayesikiliza, kuna vitu vinakukera wewe kwenye issue ya uchafuzi wa mazingira. Na uchafuzi wa mazingira sio tu mtu ametupa taka hapa ama amemwaga sio kitu gani kwenye vyanzo vya maji kama mto na kadhalika, lakini pia kelele, lakini pia harufu, lakini pia muonekano wa ajabu sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tuambie na wewe mifano yako. Namba yetu ni 0742 111 777.
42 111. Kero yangu mtaani ni kwamba Pampers jamani zimekuwa kero. Yeye hicho ndio ambacho mm, mm, mm,
Hizo pampers hizo, taulo za kike, wig za kina mama hizo. Sawa? Yaani watu nafikiri hawajashauriwa jinsi ya kuzidispose.
mm,
Ni vizuri elimu itoke. Na tutakuwa na wadau kutoka NEMC watatueleza.
mm,
Unajua vizuri kusema suluhisho. Alisema Jeremy jana, si ndio?
mm.
Unajua usiende mahali unalalamika tu, pendekeza suluhisho pia.
Kwamba liwe nini?
Kwamba jamani, okay sawa. Tunatupa vibaya, vinabwagwa huko mtaani.
Mm,
Tufanyeje?
Tutupe wapi? Tuvihifadhi kwa staili gani?
Hapo hapo kuna ujumbe mwingine anasema kwamba habari ya asubuhi Mjini FM, huku kwetu kuna changamoto ya taka. Yaani huku mkiamka asubuhi mnakuta watu wameweka taka kwenye fence. Tumejaribu kuweka mitego lakini hatujawahi washika hao wawekaji wa taka. Imekuwa ni kero sana. Ni Hastin kutoka Segerea.
Sasa hii kwenye teke hapo nafunga kamera ambayo inakubali infrared kwamba inachukua hata usiku. Utaona yule mbaya wako ni yupi. Alafu unachukua ile taka pale, unamsubiria pale, unamwekea nyumbani kwake yote. Kwa unaambia hii taka yenu chukueni. Tukiona mnaweka sehemu nyingine mnashtakiwa. Anaenda na mwenyekiti wa mtaa pale, amemaliza kazi. Mtu ameelimishwa, amerudishiwa taka zake, kazi iendelee.
Mimi ni Frankie Kashonde, Big City Breakfast ndio hii, ukiendelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii pamoja na wavuti wetu www.mjinifm.co.tz, lakini pia kwenye Instagram, Facebook pamoja na X zamani Twitter, kote huko unatupata. Frankie Kashonde
na mimi naitwa Evans Bukuku.
Kwenye vitu vya ndani ni kukumbushe kwamba ni uchafu gani ambao unaleta kero mtaani kwako, lakini pia hali ya usafi iko vipi? Tuandikie kupitia 0742 111
777.